Nimetoka Masagati, nimeenda Utengule, nimeenda Mpanga, nimeenda Taweta, wote wana shida ya maji, sio? Kwa niombe wa viongozi watenge kwenye madarasa, wakae. Wanaingia kwenye darasa wanakaa, mwenyekiti anaandika majina. Baada hapo, bwana, chakula kipo hakipo?
Kipo, kipo.
Hebu sawa, chakula kipo hakipo?
Kipo cha kutosha. Chakula kipo cha kutosha.
Chakula kipo hakipo?
Kipo cha kutosha.
Chakula kipo cha kutosha. Sawa sawa. Kwa tutawagawa kila mtu upate unga, upate mchele, upate maharage, upate chakula. Mafuta kidogo. Kweli sio kweli? Kweli. Lazima wale. Ndio. Watu lazima wale. Ndio. Na chakula cha kuwapa tunacho.
Asante.
Ili kila chakula kimfikie mlengwa, ni lazima sisi tuwe wa kweli kwamba tunahitaji kwa idadi kamili.
Kwa kila mmoja atapatiwa kilo ngapi? Kilo 5 za unga tulizokuja nazo. Kila mmoja atapata kilo ngapi? Kilo 5. Sasa kwa bahati mbaya tuna mifuko ya kilo 5 5, lakini tuna mifuko ambayo imebeba kilo 25 25. Kwa hiyo tutulie, tuwe na subira. Viongozi wetu watatusaidia katika ugawaji katika zile ambazo zimekuja ile mifuko ya kilo 25 25. Maana yake katika mfuko mmoja wa kilo 25 unapata watu wangapi? Watu watano. Si tumeelewana eh? Ili waweze kugawa. Kwa hiyo hapa kuna mtendaji wa kata na wenye vitu wenu wote wa maeneo haya. Chakula sasa hivi kinashushwa pale, kuna fomu maalum ataandika pamoja na majina ya kaya ili serikali ijue kuna msaada hapa umefika kwa wananchi. Si tumeelewana? Sawa. Mama Samia safi. Safi. Kiobya safi. Safi. Mkurugenzi je? Safi. Basi subirini sasa kwa ajili ya kugawa huo msaada wetu. Sawa jamani?